Yoyote yule ambaye anayetaka kufaulu mina riziki, riziki yake iwe pana, lakini walmala, na anayetaka mali kwa kuwa vyanzo vya kupata mali hiyo anavyo, au ilma, au mtu ambaye anayetaka ilmu, au aya shay'in akhar, au anayetaka kitu cha aina yoyote, minal a'mali almujarraba, miongoni mwa mambo yaliyofanyiwa majaribio, lihadhihi surati sharifa, kupitia katika sura hii fanya hivi: tusalli rak'ataini fi kulli rak'atin fatihata alkitabi wa ba'daha sura adada 25 marra. Yoyote yule ambaye atakayetaka majambo yake yaende vizuri, basi utasali rakaa mbili. Katika kila rakaa moja utasoma suratul Fatiha, alafu kisha utasoma suratu Quraish mara 25. Kisha baada ya hapo rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha, alafu kisha baada ya hapo utasoma suratu Quraish mara 25. Wa baada salati, na baada ya swala, kwa maana tayari umetoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukaangalia kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukaangalia kushoto. Tatlub min Allahi tabaraka wa taala an yughniyaka min arrizqi wal mali wal ilmi wat tijara. Hapo sasa utamwambia ya Rabbi, ninakuomba Mola wangu, baada ya haya niliyoyafanya, ya Rabbi nakuomba sasa unijalie kheri. Kheri yenyewe ni nini ya Rabbi? Na vyanzo mimi vifungue vyanzo vyangu vilivyofungwa fungwa, nina vyanzo vinavyosuasua, ya Rabbi nifanyie wepesi, majambo yaende vizuri. Basi Allah atakuruzuku, atakupa riziki nyingi, atakujafungulia milango ya mali, milango ya ilmu, na hata mfanya biashara utaona biashara zako zinaanza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio majambo ambayo inatakiwa sasa nawe uweze kuyafanya hapo ulipo kwa taratibu tulizoelekeza.